Mawazo ya kutangatanga yapate kuharibika katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, Mungu unayetufundisha, tazama sina ambacho ninaweza kusema, ila Mungu unaweza kusema ndani yako. Asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako zinazosirika wakati huu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai.
Haleluya. Naomba uketi mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi na neema ya kuwepo Bukoba mjini na hasa katika kanisa kuu kwa siku 8 kwa ajili ya semina ya neno la Mungu ambalo lina kichwa kinachosema nguvu ya msalaba na ufufuko wa Yesu Kristo katika maisha ya Mkristo. Nichukue nafasi pia kukukaribisha katika semina ya neno la Mungu. Ni semina ya udhihirisho. Tunamhubiri Yesu anayedhihirika. Hatusemi maneno matupu tu. Tumeona akitenda na hata sasa atatenda. Nimeona kansa zikiondoka. Nimeona Mungu akiumba viungo vipya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatakwenda kufanyika katika maisha yako, mambo yasiyo ya kawaida, na ninatangaza mapema ili yanapotokea ujue kwamba ndivyo ilivyo. Na neno ambalo linatuongoza ni katika kitabu kile cha Wafilipi, andika sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Tunakwenda kujifunza habari za Yesu Kristo. Tumjue Yesu Kristo. Lakini haitoshi kumjua Yesu Kristo. Unapaswa kujua uweza, supernatural power, uweza wa kufufuka kwake, unavyotenda kazi katika maisha ya leo. Saa imefika watu waangalie msalaba, waangalie uwezo wa kufufuka kwa Yesu, wala sio uchawi na ushirikina. Saa imefika, hatutaogopa nguvu ya matambiko na mila. Saa imefika tutauangalia msalaba, ujue uwezo wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Lakini pia kama mtu wa Mungu uweze kujua ushirika wa mateso yake, na utakapoamua sasa kutembea na Yesu uweze kufananishwa na kufa kwake. Ndiyo mambo ambayo tutakwenda kujifunza, na uwe na uhakika maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo hata kidogo, hata kidogo. Somo hili litakupa ufunuo wa namna ya kutembea na nguvu za Mungu. Mimi nimepata shauri kutembea na uwezo wa Mungu. Kama hakuna nguvu ya Mungu, itakuwa porojo kuhusu Yesu, itakuwa ni dini. Lakini kama tunamwamini Yesu aliyekufa na kufufuka, anatenda kazi mpaka leo, anatenda kazi mpaka leo. Na Yesu alipokuwa akifundisha, alifanya mambo kadhaa. Alifundisha, akahubiri, akaponya, akatoa pepo, akafufua wafu, akawafungua waliofungwa. Alitenda kazi, hakusema maneno matupu. Lakini leo tuna watu ambao wanataka kusema maneno matupu. Yesu hakufanya hivyo, na sisi hatuwezi kufanya vinginevyo. Katika Matendo ya Mitume 1:1 anasema kitabu kile cha Upate amani. Kama kuna mahali umekwama, ukwamuliwe. Kama kuna mambo yameshindikana, yawezekane. Ndivyo tunavyopaswa kuwa. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lazima uwe na kiu ya kupokea nguvu ya Mungu, alafu uwe shahidi wa Bwana Yesu. Shahidi wa nini? Mitume walishuhudia kufufuka kwa Yesu Kristo kwa nguvu nyingi, na neema ilikuwa juu yao. Matendo 4:33. Sikiliza mtu wa Mungu, yawezekana ni bruteli sawa, yawezekana umepata kipaimara kabisa, sio shahidi wa Bwana Yesu. Maana ili uwe shahidi wa uwezo wa kufufuka kwake, aidha umeona uwezo wake au umeweza kumwambia mtu akapona. Kama ukisema Yesu anaponya, maana yake kama ni shahidi wa uponyaji wa Yesu, unaweza ukamwambia mgonjwa pona, akawa mzima. Kama ni shahidi wa uponyaji, ulisikia neno la uponyaji kwa jina la Yesu ukaamini, alafu ukapona. Kama ni shahidi wa uwezo wa kufufuka kwake, maana yake una uwezo wa kuamuru jambo likafanyika. Haipo hiyo, wewe sio shahidi. Hawakushuhudia mitume kwa maneno matupu, kwa hekima ya wanadamu. Wakorintho wa kwanza 2:1-5. Wakorintho wa kwanza 2:1-5. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo ambaye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali iwe katika nguvu za Mungu. Paulo anasema hatuhubiri kwa hekima ya wanadamu. Hatukuja hapa kutangaza hekima, hatukuja hapa kutangaza ufasaha, tumekuja hapa kutangaza uwezo wa Yesu unaotenda kazi leo, ili utoke katika vifungo, utoke katika mateso, uwe mshindi, usiishi tena ukigandamizwa na wachawi. Paulo anasema alihubiri kwa dalili za Roho na za nguvu, ili nini? Imani ya Wakorintho isiwe katika hekima ya wanadamu. Yatosha imani zetu kuwa katika hekima na taratibu za wanadamu. Saa imefika imani zetu ziwe katika nguvu ya Mungu. Yawezekana kabisa wewe unasema ni Mkristo, lakini hauna imani katika nguvu ya Mungu. Biblia inasema tukazikwa pamoja naye katika ubatizo, tukafufuliwa pamoja naye. Kwa namna gani? Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Ukiziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu, haijalishi hata kama una kansa inaondoka, hata kama una ukimwi inaondoka, hata kama haiwezekani itawezekana. Sikwambii porojo, sikiliza mafundisho, fuatilia, ziko shuhuda. Nimeona kansa ikiondoka, nimeona Yesu akiumba. Oh, mama mmoja alikuwa amepata shida katika tumbo la uzazi, na madaktari katika operation wakaondoa kizazi. Oh, aliposikia kwamba nguvu za Mungu hazina mipaka, haijalishi una kizazi hauna kizazi, Mungu anaweza akakupa mtoto. Yule mama akadaka lile neno, alipodaka, nilipokuwa ninaomba ndani yake kukaumbika kizazi, maana alisikia moto ukishuka ndani yake. Baada ya ibada akaja mchungaji, nasikia kabisa kwamba nimepona, maana nimesikia huku ndani kuna vitu vimefanyika. Nikamwambia subiri, twende taratibu, twende taratibu, nenda hospitali, nenda kapime. Alivyoenda kupima, hakuamini macho yake, akakuta kizazi kimeumbika, kizazi kimeumbika. Iko shuhuda, fuatilia kwenye YouTube, sisemi porojo. Na Mungu leo Anataka kukutembelea. Sijui kitu gani kinachokusumbua, sijui kitu gani kinachokusumbua. Biblia inasema kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Injili sio maneno, Injili sio hekima ya kibinadamu. Injili ni uweza, supernatural power unaoleta wokovu kwa kila aaminiye. Huwezi ukaishi maisha matakatifu bila nguvu ya Mungu. Huwezi ukamshuhudia Yesu bila nguvu ya Mungu. Huwezi ukamtumikia Mungu bila nguvu zake. Ndio maana wanaambiwa wakae mpaka watakapopokea nguvu, ndipo watakuwa mashahidi. Yawezekana kabisa, yawezekana kabisa, yawezekana kabisa ukawa ni Mkristo lakini sio shahidi. Nitakufundisha kwa kina hapo baadaye. Leo hatuna muda wa kutosha, tunakimbizana na muda, lakini Biblia inatuonya katika Timotheo wa pili 3:5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Leo tuna watu ambao wana mfano wa utauwa, wanaweza wakasema habari nzuri nyingi za Yesu, lakini hawawezi wakasema habari ya nguvu zake. Kama wakitaja watataja historia wakati wa mitume, kama wakitaja watataja habari ya siku ya mwisho, lakini katika biashara yako leo, katika nyumba yako leo, katika ugonjwa ulionao leo, katika shida unazopitia leo, hawataji chochote. Wana mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu zake. Utafikiri ni wapagani. Hata kama Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapona, tutatoa pepo, nikiamuru sasa hivi pepo toka, alafu unasema unaharibu ibada. Na Yesu alisema nikitoa pepo kwa jina la Yesu, kwa jina, nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, jueni kwamba ufalme wa Mungu umewajilia. Ni ishara ya kwamba Mungu yuko katikati yetu. Si sawa uje na vifungo uondoke navyo. Yesu alitufundisha katika sala ya Bwana, basi nyinyi saleni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tunazungumza habari za ufalme wa Mungu kuja, mapenzi ya Mungu kutimizwa hapa duniani kama huko mbinguni. Sikiliza mtu wa Mungu, mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna amani, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna kuonewa. Kama tunasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, mbinguni kuna nini? Kuna kumwabudu Mungu, kuna kumsifu Mungu, hakuna malalamiko, hakuna kukata tamaa. Ufalme wa Mungu ukishuka, maadui wa ufalme wanaondoka. Maadui wa ufalme ni nini? Maadui wa ufalme wa Mungu ni dhambi, magonjwa, umaskini, nguvu za giza na mauti. Dhambi, magonjwa, umaskini, nguvu za giza, yaani vifungo na mauti, ndio maadui wa ufalme. Na tunapozungumza habari ya msalaba, hawa maadui wataondoka, utashuhudia kwa macho yako. Kuna watu hapa maisha yao yanabadilika, hayatakuwa tena kama jinsi yalivyo. Kuna watu hapa, kuna mambo yameshindikana, yanaenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa watafika mahali ambapo wasingeweza kufika. Saa imefika, usikate tamaa. Yesu yuko hapa, uweza wake uko hapa. Fungua moyo wako. Uzima ni chakula cha watoto wa Mungu. Kama umekuja hapa ni mgonjwa, Yesu anaenda kukuponya, sio baadaye, sasa hivi. Kama unataka maombi ya kuombewa upone baadaye, tafuta mahali pengine. Hakuna mtu Yesu alimwambia utapona baadaye. Sema imani yako ime. Yoyote muombayo, aminini kwamba mmeya nayo yaka. Lazima uamini sasa kwamba Mungu anaenda kukuhudumia. Wameimba wanakwaya, thibitisha neno lako. Saa imefika, Mungu athibitishe. Uko tayari? Haleluya. Kwanza mpe Yesu maisha. Kama hujaokoka Lazima umpe Yesu maisha kwanza. Sawa, ulibatizwa, umekana agano la ubatizo. Kwenye ubatizo ulisema namkataa shetani na kazi zake zote. Sasa hizo kazi za ibilisi ndani yako za nini? Wakati umesema kwamba ulizikataa, tunataka urudi kwenye agano la ubatizo. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, asante kwa ajili ya neno ambalo umelituma kwetu asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kulisikia. Tazama, yuko hapa mmoja ni mgonjwa, yuko hapa mmoja amekata tamaa, yuko hapa mmoja amefungwa. Uweza wako upite na kumsaidia. Kumbuka rehema, kumbuka fadhili, maana kila shida ina sababu. Kwa neema yako ukasamehe kila kumbukumbu zilizoandikwa katika ardhi, katika makaburi, katika madhabahu za mila na desturi, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Tunaandika kumbukumbu zingine, kumbukumbu za uzima, kumbukumbu za amani, kumbukumbu za faraja, kumbukumbu za upendo. Baba, ukalithibitishe neno lako kwa dalili za Roho na za nguvu, ili tukapate kujua ya kwamba Mungu uko katikati yetu na kwamba ziko siku 8 za udhihirisho. Uhimidiwe Bwana ambaye kila tunapokuita unatenda mambo makuu. Asante, asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Haya, vyovyote mlivyojipanga. Natamani kufanya maombi kwa ajili yako hizi dakika chache nilizo nazo, nifanye maombi. Kama umekuja ni mgonjwa, upone, uondoke ukiwa mzima. Ninyi watu wa maana sana, sogeni hapa mbele, alafu mchungaji wako atakuongoza sala ya toba. Sogea hapa mbele, usiogope. Ni mwanzo wa safari, ni mwanzo wa safari. Sogea hapa mbele, karibu mtu wa Mungu. Yes Lord. Na kama umekuja na magonjwa, Mungu anaenda kukuponya saa hii, sasa hivi, wala sio baadaye. Yes. Kama ni mgonjwa, simama katikati ya hizo njia. Kama ni mgonjwa, simama katikati ya hizo njia. Simama. Mateso yako leo mwisho, nyosha mikono. Yesu kafanya maombezi kwa wenye shida mbalimbali.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Na nguvu yako Yesu Kristo Mwana wa Mungu, tukiamini kwamba kwa njia yako Yesu Kristo unagusa kila mmoja, unagusa nafsi ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, unamsafisha kwa hisopo na kila mmoja anakuwa safi, unamtakasa kwa damu yako, kila mmoja anatakasika, unatoa msamaha wa dhambi kwa sababu wewe ndiye Mungu unayesamehe. Tunaamini katika jina la Yesu kwamba unagusa watu wako sasa na una
Nimesikia neno lako kwa damu iliyomwagwa pale msalabani. Kwa damu ya Yesu, upatanisha, kwa damu ya Yesu, upatanisha, kwa damu ya Yesu. Napiga hizo ngome za giza, hizo ngome za mila, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, nasitisha huo moto wa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Maisha yako ya mbele za Bwana, sema unachotaka mbele za Bwana. Achia mapenzi, marine spirit, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka Uchumi wako unafunguliwa na achilia moto kwenye maisha yako ya kiuchumi, chochote, kila uganga, kila uchawi, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, mikono yako kwenye hilo tumbo la uzazi, kila kifungo kupitia tumbo la uzazi, mahali popote wewe mama ulipo, mahali popote, napiga na ribo, napiga na ribo, moto wa damu ya Yesu. Yesu, tumbo lako linakombolewa. Usiogope kusikia moto, usiogope kusikia.